Acha kutoa shukrani kwa kutambua sana mchango wa wadau wengine kama taasisi ya WILOLESI Foundation katika kuunga mkono juhudi na jitihada za serikali kuchangia vifaa na vifaa tiba hasa katika eneo hili la kuboresha afya ya watoto wachanga. Tuwapigie makofi kwa kufanya kazi kubwa sana hii ya uzalendo mkubwa, kwani nchi yetu inajengwa na sisi wenyewe. Naomba mfahamu kuwa changamoto mbalimbali wanazopata watoto wachanga zina uhusiano wa moja kwa moja na huduma alizopewa mama akiwa mjamzito wakati wa kujifungua na punde baada ya kujifungua. Hivyo, pamoja na mahitaji mengine, uwepo wa vifaa na vifaa tiba ni nguzo muhimu, lakini tukikumbuka jukumu la familia katika kumwangalia mama mjamzito kabla hajafikia wakati wa kujifungua, afya yake, lishe pamoja na matunzo na kumpatia amani ya moyo, tukimwondolea stress pia ambazo zinaweza kumuathiri yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni. Kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria ya mwaka 2022, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi toka vifo 556 vizazi hai na 100,000 kwa mwaka 2015 hadi vifo 104 vizazi hai 100,000 ilipofika mwaka 2022. Hata hivyo, kwa upande wa vifo vya watoto wachanga bado juhudi kubwa zinahitajika kuendelea kufanyika kwa kuwa kasi ya kupunguza vifo katika kundi hili bado ni ndogo. Kwa hiyo tunapaswa wote kushirikiana kwa umoja na bidii kuhakikisha kwamba tunaokoa na kuwapatia huduma ambayo ina uharaka zaidi katika mazingira yao, lakini tunatambua umuhimu wa mama kuwaishwa pale ambapo dalili za uchungu zinakuwa zimeanza kujitokeza. Mathalan, mwaka 2015 takwimu za kitaifa zimeonyesha kulikuwa na vifo vya watoto wachanga vipatavyo 25 katika kila vizazi hai 1000, na mwaka 2022 kulikuwa na vifo 24 katika kila vizazi hai 1000. Mkoa wa Ruvuma 2015 7 kwa 1000 na 5 kwa 1000 kwa mwaka 2022. Kwa hiyo tunafanya vizuri, tujipongeze wote, wataalamu tujipongeze sana, lakini bado tunawapongeza wadau na wote kwa pamoja tutafanya vizuri zaidi.
Taarifa ya watumishi katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo hiki kina jumla ya watumishi 14 akiwemo daktari bingwa mmoja, madaktari wa kawaida watatu na wauguzi 10. Hali ya utoaji wa huduma katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo chetu kinalaza na kutoa huduma takribani watoto 85 kwa mwezi. Kitengo hiki kinatoa huduma mbalimbali kwa watoto wachanga kama vile watoto waliozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9, prematures, watoto waliopata homa ya manjano baada ya kuzaliwa, watoto waliozaliwa baada ya kufikisha miezi 9 na wakapata changamoto nyingine mbalimbali za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa tutakavyovipokea leo vitasaidia kuboresha huduma katika kitengo cha watoto wachanga.
Kwa ajili ya kutekeleza kununua hivyo vifaa kwa ajili ya watoto njiti, lakini tulifanya vizuri na ndio maana leo tumefika mahali tunakabidhi, japokuwa kwenye vitu kama hivi hazikosekani changamoto. Tulipata changamoto kidogo, lakini tulizitatua, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni ugeni wa kuandaa haya mashindano. Hatukujipanga vizuri sana, lakini tukasema tutakuja mwaka mwingine tutajipanga vizuri.
WILOLESI Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni mojawapo ni kwa ajili ya kuweza kusaidia wakina mama, kusaidia watoto na kusaidia masuala mengine ya kisheria. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitafuta kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji mengine ya kijamii. Lakini mwaka 2023 tulikaa tukafikiri kwamba ni jambo gani tunaweza tukalifanya.
Mimi ni daktari, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Katibu Tawala, mgeni rasmi, mimi nimefanya katika hospitali hii na nimeanza kupanda vyeo nikitokea hapa. Kwa hiyo ni hospitali ambayo mimi naifahamu na nimefanya kazi hapa, nikaona kwamba charity starts begins from home. Lazima nianze nyumbani. Pale ambapo mimi nilikuwa naona pana changamoto, basi nisaidie taasisi ya serikali kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto. Tulikuwa tuna changamoto kadhaa, na bahati nzuri pia niseme mke wangu anafanya hapa idara ya watoto. Kwa hiyo tukaangalia kule idara ya watoto kuna vitu gani ambavyo vinakosekana. Mojawapo ikawa basi ni hizi machines ambazo tumezinunua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu wachanga pale neonatal unit. Kwa hiyo tulianza mchakato huo tukaweza kufanikisha mpaka kufika leo, na tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 13. Kama alivyosema mwenyekiti, tulipata changamoto kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna ugeni na mambo kama haya, kwa gharama ambazo tulizitumia zilikuwa ni kubwa kidogo kwa ajili ya kuweza kuandaa, na pamoja na changamoto hizo tulikuwa ilibidi tutumie nguvu kubwa kidogo. Kwa hiyo tulitumia gharama ambayo ni kubwa kuliko hata kile ambacho tulikipata. Lakini pia nikiangalia kwa uzoefu wa watu wetu, wa watu ambao wameshafanya matukio kama haya, wanasema ukianza mwanzoni lazima uanze na mkwamo kidogo, lazima uanze kwa changamoto. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba hii sio changamoto, lakini ni fursa kwa awamu ijayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba awamu ijayo tutakuja na vibe kubwa na tutakuja na kitu ambacho kinaweza kikawa zaidi, kwa sababu pia tu katika harakati zetu tunajitahidi sana kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tunakushukuru sana. Tutaendelea kufanya hizi marathon